Kikao hiki ni kikao muhimu sana katika kuwakutanisha viongozi mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam ili kwa pamoja kwanza tuweze kuipokea ile message ya nini hasa kinatakiwa kwa viongozi, lakini pili kuweza kupata maoni yao namna gani bora ya kuweza kulifanikisha hili zoezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama watendaji katika zoezi hili tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba malengo yale ya serikali yanafikiwa katika zoezi hili. Tumeweka utaratibu mzuri kabisa wa usimamizi, na katika mkoa wako wapo wasimamizi kutoka ngazi ya taifa tayari wameshafika. Tuko wasimamizi ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, inaenda hadi katika level ya kituo. Na watendaji wetu vile vile wote tayari wamewekewa utaratibu wa kupata mafunzo ambayo yatasaidia katika kuweza kuifanikisha utoaji wa chanjo hii ya surua rubela. Nichukue fursa hii basi kukuhakikishia kwamba sisi watendaji tutatekeleza majukumu yetu yote ambayo tunastahili kutekeleza ili kuhakikisha kwamba chanjo hii inafanikiwa 100% kama ambavyo serikali imetupangia lengo letu. Lakini nichukue fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukufahamisha vile vile kwamba katika zoezi la chanjo hii tunalenga vile vile kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wamekosa kupata chanjo zao za kawaida kwa maana ya routine vaccination vile vile tunawafikia. Kwa hiyo ni zoezi jumuishi. Kila mtoto atakayekuja ni lazima tutaangalia vile vile chanjo zake nyingine zile za kawaida, je, alizipata?
Cha kwanza ni kwamba changamoto hii ya ugonjwa huu upo duniani, upo Tanzania, hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapigia kampeni kuhakikisha tunautokomeza. Hilo ni la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba kwa sababu serikali imeshapanga kuwepo na kampeni, hivyo lengo la pili ni kuhabarishana uwepo wa kampeni ya chanjo ya surua na rubela. Hivyo ndo lengo kuu la shughuli yetu ya leo. Namna gani tunafanya, namna gani tatizo kubwa ambalo lipo kwenye ugonjwa huu wa surua tumesema mwisho wake ni kifo. Hamna namna nyingine. Yaani ukiendelea kuacha ukazembea, maana yake unakaribisha kifo. Lakini ndugu viongozi na ndugu wajumbe, mkumbuke Mheshimiwa Rais aliwekeana mikataba na wakuu wa mikoa wote Tanzania kuhakikisha anawalinda watoto chini ya umri wa miaka 5, kuhakikisha anazungumzia masuala ya lishe. Sasa ukienda kuangalia viashiria vya lishe pamoja na chanjo. Sasa hiki tunachoenda kufanya ni kutekeleza mkataba wa Mheshimiwa Rais pamoja na wakuu wa mikoa. Hivyo nawashukuruni kwa kuja, kwa maana tunakwenda kutimiza moja ya maagizo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta. Hivyo basi, kufuatia na uwepo wa ugonjwa huu, serikali imekusudia kufanya kampeni yake kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 Februari ya kuhakikisha kwamba tunatoa chanjo ya surua rubela kwa mikoa yote nchini. Hivyo sisi kama wana Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo tunashiriki. Na chanjo hii imelenga watoto chini ya miaka 5, maana yake miezi 9 mpaka miezi 59. Hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha anashiriki kikamilifu kwenye kampeni hii. Na tutakapofika tarehe 18, lile lengo ambalo tumewekewa kama mkoa wa Dar es Salaam ni lazima tuhakikishe kwamba tunalifikia. Lengo ambalo mkoa wa Dar es Salaam tumewekewa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 648,916. Hivyo ndo lengo letu. Na thamani ya kikao chetu hiki ni endapo tutafikia hili lengo. Kama tutakuwa hatujafikia hili lengo la kuwachanja watoto 648,916 itakuwa ni kazi bure. Lakini katika lengo hili la mkoa wa Dar es Salaam Limegawanyika katika wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya ya Kinondoni kwa kaka yangu Saadi, wao wamepewa lengo la kuchanja watoto 130,428, na sisi Wanailala tumepewa lengo la kuhakikisha tunachanja watoto 184,934. Na ndugu zangu wa Temeke, kwa ndugu yangu Sixtus, wao wamepewa lengo la kuhakikisha wanachanja watoto 183,682. Na kwa dada yetu Halima Bulembo kwa wilaya ya Kigamboni, wao wamepewa lengo la kuhakikisha wanachanja watoto 25,793. Na kwa Hashim Komba Ubungo, wao wamepewa 124,079. Hivyo kimikakati kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kushukuru Remona na timu yako kwamba mmeshapanga mikakati. Moja ya mikakati ni wasimamizi wa utekelezaji wa lengo hili. Ni kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam timu za kushughulikia watoa huduma katika ngazi za vituo ni timu za watu 779. Hivyo nipongeze kwa mkakati huo. Lakini pia kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma za afya zaidi ya vituo 341 ambavyo vimepanga pamoja na vile vituo vya matembezi.